Ulimshirikisha?
Mimi namharibia.
Njoo, njoo, njoo kwa Baraka. Njoo, njoo mharibie. Kuna mharibia nini Tundaman? Alafu umevaa usi umependeza sana.
Wangu.
Mimi ndo mtu wa kwanza kumpa nauli aje
Kabisa. So kunipa nauli, wewe uongo. Hapo
Tuna njoo, tuna njoo.
mtu wa kwanza.
Sikia, sio mtu wa kwanza.
Wewe vua basi. Kuna wale corona iko wapi?
No.
Corona basi sisi tungevaa hizi.
Huyu anauma.
Kuna sheria hii, ni nchi sheria hii tunafuata. Alafu ni influencer. Sasa nini maana yake?
Tundaman, Baraka ndo mtu wa kwanza kumpa nauli.
Watu ongea usije kuambukiza corona. Subiri kwanza tunda vae corona.
Avae corona season.
Tayari ni sheria unajua hii.
Corona season.
It's corona season. Sasa brother. Usiku wewe umesema ulinipa mimi nauli. Mimi sikuja unajua sikuja dana basi, nikuja na ndege. Mtafuta mama Bob Junior ndo alinipokea mimi airport.
Kula white zile. Sasa nauli ndio
We. Tafute Bob Junior atakwambia. Bob Junior ndo mamake alikuja na gari kunipokea airport. Mimi sikuja na basi bro. Kwa unaongea uongo Tundaman. Sema wewe ulinisaidia mimi kunitoa Mwanza ukanipeleka.
Alikupa nauli.
No, alinipa tour. Alikuja Mwanza kufanya tour yake my brother. Kipindi hicho ana nyimbo na Spark.
Yeah.
Na albamu yao ndio ilikuwa albamu namba 1 kipindi hicho. Na hakuna mtu alikuwa tamani unajua kukutana na Tundaman kipindi hicho. Na mimi nilikuwa ni artist, so ni miongoni mwa watu ambao mimi nilikuwa na wish. Siku moja bana Tundaman. Alafu sasa wewe amini bro, mimi nilivyokutana naye jamaa hakuniletea kwamba mimi ni Tundaman afu ni Chipkizo. Unajua zile alini treat vizuri, wewe dogo una talent. Mpaka mimi kuna nyimbo, amini nyimbo yangu moja. Unajua Tundaman ni miongoni mwa waandishi wazuri sana. Asha kuniandikiaga mimi chorus ya nyimbo yangu moja inaitwa Mshenga, sikuwahi kuitoa. Turekodi Mwanza nilirekodi chorus akani sikia mdogo wangu, wewe unataka kutoka unajua. Hii chorus hii hapana, tuifanye hivi na ikawa better. Hiyo nyimbo kuna siku nitaitoa. Akanichukua pale akazunguka na mimi kwenye tour yake, akaenda na mimi Ukerewe. Ananidhulumu, ananipa 100,000, ananionyesha zile. Tunarudi nikamwambia basi fresh, ananipiga. Lakini nashukuru kwa sababu ni miongoni mwa brothers ambao kipindi mimi na fight mafanikio yangu, Tundaman miongoni mwa watu ambao hawakunichukulia poa, yani aliheshimu kipaji changu, aliniheshimu na yani alinipa ile heshima ambayo na deserve. So Tundaman kiukweli yani miongoni mwa wale artist, mimi sio mnafiki unajua. Mbele yake siwezi kumnafikia. Kadanganya alinipa nauli ni uongo, nimemuumbua. Mimi sio mnafiki. Kwa
au ndio umeingiza kwenye show hivi.
Kwanza mzee mwenzangu, kitendo cha ni kikubwa sana kwa msanii mkubwa kama wewe, kwa mara ya kwanza unakutana na Baraka unampa nafasi kama hivyo. Uliamini nini kwa Baraka?
kuna wasanii wengi unajua Mwanza. Na alikuwa yeye na mdogo wake mmoja anaitwa Rich, siku hizi hata sijui yuko wapi Rich bro.
Miaka 9 imepita sasa hivi.
Yupo.
Miaka 10 zaidi ya 9.
Hiyo 2010 ilikuwa. Nipo ripoti mpaka leo miaka 11.
Miaka 10. Miaka 11 tuseme kwa sababu tuko 2021.
Uliona nini kwa Baraka kwa kipindi kile ukampa shavu na hivi?
Yule ana talent, yani sio kana kumsikia tu ana vocal.
Afu ile goma lako jipya kali lile. Mimi nakupenda.
Atula, ndio maana nang'ang'ana.
Lakini umesikia anachosha bro. Yanachosha.
Wewe hata. Huyu ni yani mimi mtu mwenye talent namjua, mimi ni mwimbaji. Kwa huyu yani ana vocal yake mwenyewe, ujue hataki kaa kimya miaka 3, miaka 4. Lakini yani wanaweza kaimba, unajua sasa hivi vizazi vya sasa hivi wengi sauti zinafanana, hata uimbaji unafanana, lakini huyu yuko mwenyewe, yani ana style yake, anaweza, ndio maana hataki kutoa nyimbo lazima watu wampokee kwa sababu watu wana miss yani. Yani mimi sio kwanza kuna studio ananiambia na hey, huyu mtu yani anajua sana tena, yani sio kidogo. Yani ndio maana nimeona kabisa ni lazima afike kwenye ndoto zake ambazo amefika. Anazitarajia. Yani ujue sisi kuwa wakubwa isifanye tu kwamba mtu ambaye anataka kufika sehemu sisi tuwe ndio kujua. Sasa hivi kuna mastaa wakubwa watoto wanafanya hivi kabisa.
Wanakanyaga. Sasa hivi ndo hamna kabisa wewe, kaa mbali.
Kaa huku. Sasa hiyo sio kitu kile.
Ndio bro, unajua Tundaman ni miongoni mwa ma legend, alafu kufikia level ya legend unajua sio wote wana hiyo hadhi.
Living legend, yani kuna legend kuna living legend. Yaani yeye anaishi afu bado legend.
And legend kaongea kuhusu Barakah The Prince.